Amuko salama? Mimi nauliza swali nyinyi. Kwanza before I proceed, kwa subscribers wote kwa hii channel yangu, thank you very much. Wale bado wanaendelea kusubscribe, thank you very much. Na Mungu azidi kukubariki. Tusonge pamoja, tusukume hii kazi pamoja. Okay, nyinyi wakati nafanyanga analysis hapa, mnanisikianga kweli? Ama hizi analysis yangu, sijui kama Sina Dave wanga anazisikiza hadi mwisho ama wanaangalia tu, wana type tu, wana watch kidogo, wanaacha. Mimi nilisema huko mbele mbele ndio iko na climax ya maneno. Sasa wacha nikuelezee ba. Mimi juzi nilisema kwanza KDF, I'm very sorry because you don't have a wife. Mtu ambayo hakutaki anasema everyone can move on with the whole industrial life. Kila mtu aendelea na maisha yake, na hadi amepanga anaona kama we ni mzigo, anapanga hata kukuua. Na pale akasema tena sasa namuona huyu mtoto wake nani atamlea. Sasa mimi kuna kitu sielewi hapa. Do you people, Njagi is doing a very nice investigation and the investigation yake went successfully in the wrong person. Why am I saying that the investigation yake imeenda successfully in the wrong person? Kusema kweli, ule mwanamke mwenye makosa ako na makosa kubwa sana kupeana mtoto wake, na I don't know what happened, wale wakafika ile kiwango ya kusema mtoto apelekwe church. Kwake yeye anasema alijua mtoto atakuwa safe. Do you hear me? Yeye alijua mtoto afanya nini, atakuwa safe. Sasa nauliza nyinyi, do you people really watching me when I'm doing in analysis here? Mimi nilisema there is no need ya kufuatilia na huyu mama, na hii statement ya huyu mama alisema from the beginning, alisema ye mtoto alipeana akaenda na Deno, Deno akapelekea pastor. That is very simple statement. Very simple statement. Sitaki bado mnafuata fuata huyu mama kwa nini? Yes, lazima kuwe hapo kama investigation inaendelea. Is KDF ambayo anaforce hii mama afuatiliwe? Anafuata movement ya huyu mama, nadhani huyu mama kuna mwanamke mwanaume mwingine, which is true. Huyu KDF, my friend, huyu mama hakupendi. Tafuta mama mwingine uoe, tafuta msichana mwingine, hata mtu ambaye ana mtoto watoto sita. Oh. Lakini kufuatilia na huyu mama atakumaliza. Let me tell you the reality. Me, I don't want to cheat you. I always do analysis na my analysis, I hope they are very legit analysis. Nilisema vizuri. Don't force a donkey to drink water or don't force a cow to cross the river. Akikataa akikataa. Mimi nilisikia mama ule mama ule so called your wife akasema mtoto alipeana. Sasa nyinyi instead of mtafute ule kijana ndio munyorose mupige. Sasa kwa nini mlikubali aende? Mbona mkuacha hapo kwa studio ya Sina Dave cell? Sasa yule kijana akitoka kumpata yeye atakuwa ngumu. Unanielewa? Sasa what the way forward here? Makosa mmeshafanya. Na makosa ambayo umefanya tena kubwa kupigia yule pasta ambaye alikuwa na mtoto. Hapo mlifanya makosa. Wacha kweli sema. Amungempigia. Huyu jamaa mngekuwa na mtrack hata akiwa London, mnamtrack hadi ujue ako wapi. That's the disease. Sasa nyinyi kitu mfanye, mmeshapata huyo mama ni vizuri. Mwekeni huyu mama bumper to hapa to hapa. Tafuta yule mwanaume, mweke na huyu mwanamke. Moja kwa moja, fanyeni investigation kutafuta huyu mwanaume ambaye anajiita pastor. Ni hivyo tu ndio mtapata mtoto. Na bila huyo mnaenda huku, mnarudi huko, mnaongea huku, mtongoze huku, mtongoze huku. DC anafanya kazi nzuri. But kuna places zingine pia ame extend, amezidi kidogo. Ambayo najua that's hiyo ni tamaa tu. Unajua wanawake pia waliumbwa na kwa ile njia nyingine ukimwona unaweza kuwa track. Sasa hii kazi ya DCI sio kazi rahisi. Manake Njagi angekuwa mtu mbaya hata angesema hiyo kesi anawacha na aseme ya serious hiyo kesi na sitaki kufuatilia.
Lakini naona ameng'ang'ana hadi akajua ukweli kutoka kwa huyo mama, na hiyo ukweli moja ndio tunasikianga kila siku. Huyo mama ajui mahali mtoto wako. Ye mtoto alipeana, makosa yake ni kupea mtoto, kupeana mtoto. Lakini kusema kweli ajui mahali mtoto wako, ajui hata pastor ako wapi, but ujinga yake ni kupeana mtoto. So deal with that boy. The boy atatoa pastor. That's all. Hivyo hiyo investigation ifaa ifanywe hivyo. Na kama mtanielewa hapa, mtanielewa. Najua wengine bado hawatanielewa. Kama huwezi nielewa, nisikize. Thank you. Watch, comment, subscribe. Bye bye. Let's meet to the next episode for more explanation. Lakini DCI, KDF, kaa ukijua hauna bibi.